الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين رب آمين. Tukiwa tunaendelea darasa zetu za kitabu At-Targhib wa Tarhib cha Al-Hafidh Al-Mundhiri, nachukua fursa hii kuwakaribisha tena watazamaji wetu wanaofuatilia live katika TV ya ZBC 2 Wema Unaoendelea, na channel yetu ya YouTube inayopendwa, channel ya Dua TV. Karibuni sana, na kadhalika wale ambao wamefika hapa physically, practically, kiwiliwili kabisa wamefika hapa, wapo wamekuja kufuatilia ilmu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Hakuna kubwa katika Muislamu kwa Muislamu kama kufuatilia kutaka kujua mtume wake amemwamrisha nini. Katika darasa zetu zinazoendelea, tumo katika kueleza at-targhib fil ilmi wa talabihi wa ta'allumihi wa ta'limihi wa ma jaa fi fadli al-ulama wal muta'allimin. Kuraghibishwa, kupendezeshwa, kufaa, kuambiwa maneno yenye kuvutia katika kuitafuta elimu, kujifundisha na kuifundisha, na kuangalia yaliyokuja katika ubora wa kujifunza na ubora wa kufundisha, kwa maana kwamba ubora na utukufu wa wanafunzi na ubora na utukufu wa wanazuoni kama Mtume wa Mwenyezi Mungu ameeleza. Walillahi alhamdu, tumekusha soma hadithi 15. Leo inshallah tunaingia hadithi ya 14, leo tunaingia 15, au kwa mwanzo wa kitabu ni hadithi ya 115. Hadithi yetu ya leo ambayo tunaanza nayo ni hadithi iliyopokelewa au iliyohadithiwa na masahaba wawili wakubwa wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hawa mabwana wawili ndio ambao wamesimulia hadithi hii, hadithi ambayo ameipokea Al-Imam Al-Bazzar, Al-Imam At-Tabarani na wengineo. Hadithi inasemaje? Waruya an Abi Dharr wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma annahuma qala, imepokewa toka masahaba hao wawili tuliowataja, Abu Dharr na Abu radhiyallahu anhu, kwamba wao wamesema lababun yata'allamuhu ar-rajulu ahabbu ilayya min alfi rak'atin tatawwu'a.
Waqala qala alayhi salatu wassalam, idha jaa al-mautu litalibi al-ilmi wa huwa ala hadhihi al-hala mata wa huwa shahid, mata wa huwa shahid. Maneno makubwa mno uliozungumzwa. Ama katika kitabu cha Al-Awsat cha Imam At-Tabrani, mwisho akasema kwamba khairul lahu min alfi rak'a. Sema hivi. Haya, nini maana yake? Unapokea mabwana hawa wawili wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasema kwamba mlango atakaojifundisha mtu la babun na iqala, maana kwa wamesema watu wawili, na mara nyingi anachokisema mwanafunzi huwa ni mapokezi ya mwalimu, huwa ni mapokezi kutoka kwa mwalimu wake, na hawa wawili ni wanafunzi wa mtume wetu kama tulivyosema. Kwa hiyo mara nyingi wanaposema husema kile ambacho wamekipokea, hawakuwa watu wa kuzuka tunaposema wataka wenyewe. La babun, hakika mlango, yataallamuhu ar-rajulu, atakaojifundisha mtu, ahabbu ilayya min alfi rak'atin tatawwu'an, ni bora kwangu mimi kuliko rakaa 1000 za sunna. Subhanallah. Yani hapa mtu kama kakaa sasa hivi anaanza kusikiliza darsa na anakwenda na hadithi za Mtume Mwenyezi Mungu, na mwingine akaja akakaa pembeni kule akaanza kusali rakaa za sunna mbili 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 mbili, anaanza kwanza sunnatul wudhui, anakuja tahiyatul masjidi, anakuja siku kadha kadha, anasali sunna mbili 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 mpaka 100. Hakutosheka, inaendelea mbili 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 mpaka 200. Hakutosheka mbili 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 mpaka 1000. Basi hawa masahaba wawili wa Mtume Mwenyezi Mungu wanasema kwamba hilo ni jambo zuri sana kwangu mimi la kutafuta elimu kuliko rakaa ngapi? 1000. Na sisi tunajua uzito wa rakaa 1000, tunajua vizuri sana, maana tunaziona rakaa 20 za tarawehe hapa, kishindo kinachokuwa kishindo kipevu kinakuwa katika tarawehe rakaa 20, mpaka watu usingizia nao kwamba lakini si Mtume kaswali 8 tu. Ikifika 8 unakuta laini nzima na laini mbili tatu zimeondoka, nusu ya msikiti wametoka, ati Mtume kaswali 8. Sawa, hizo 8 za Mtume ndio hizo zako wewe au zetu sisi? Mtu unaambiwa rakaa moja kaswali sura ambayo ni juzuu 2.5. Wewe rakaa moja unasomewa nusu safha au makraa moja tu, aya 8 9, basi habari imekwisha. Anachomoka mtu vipi? Ah bana, sinatosha bana, sunna rakaa 8 bana. Usiangalie quantity, angalia quality. What is matters quality, ndio kinachometa. Uzito wa kitu sio idadi. Kwa hivyo anasema hawa mabwana kwamba bwana we, rakaa atakayekaa katika darsa akajifundisha masala la babu, mlango mmoja akajifundisha akafahamishwa. Kwa mfano kama hivi, Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna siku aliingia ndani akalala, akamka usiku akaswali rakaa zake 8, lakini katika rakaa zake 8 hizo akasoma kwanza, akaanza Al-Baqara rakaa ya kwanza, ya pili akaja Al-Imrani, akaja An-Nisai, akaja ukajifundisha hivi, ukaondoka hapa msikitini, kumbe Mtume alikuwa akiswali kucha nzima akirefusha swala zake. Basi ukafahamu hili kwako ni bora kuliko yule ambaye alijipinda akaswali pengine usiku kucha nzima akapata raka zake 20 au 30 40, basi wewe ni bora zaidi. Na haya hata maimamu wanne hawa Imepokewa toka kwao kwamba wamesema maneno kama haya maimamu wetu wanne wa Ahli Sunna wal Jamaa, nadhani tunawajua eh? Naam, Imam Malik, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad bin Hanbali, Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah. Wote wamepokea maneno kama haya kuhusu jambo la kutafuta elimu, uzito kama huu. Wakasema kwamba talabul ilmi afdal min salati nafila, kwa hakika hasa kutafuta elimu ni jambo bora kuliko sala yoyote ya sunna. Na maneno haya ameyanukuu al-Imamu Nawawi rahimahullah katika khutba yake aliyokuwa katika Minhaj. Tumeelewana eh? Akasema amma ba'du fa inna al-ishtighalu bil ilmi min afdali at-ta'ati. Baada ya yote tuandika haya, hakika mtu kujitafuta elimu, kujishughulisha na elimu ni katika mambo bora kabisa ya taa, hata kama atatumia muda gani. Falishtighalu bil ilmi min afdal at-ta'ati wa fadlul ilmi kabir, na fadhila za elimu ni kubwa mno, akasema. Na kisha akatoa aya ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala aliyozungumza kuhusu watu wa elimu. Kama utarudi katika surati Zumar aya 9, Mwenyezi Mungu anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa hadira sajidan wa qa'ima. Unaonaje yule ambaye anafanya ibada? Amman huwa qanitun, anafanya ibada nyakati za usiku, ana al-layli sajidan, usiku na sujudu na kurukuu na kadhalika, ibada ya usiku anafanya haya, yahdharu al-akhirah, anaogopa kwamba kuna siku ya kufufuliwa, kuna siku nitaulizwa, kila nililofanya nitaulizwa, halali nitaulizwa nimeichumaje, na haramu nitaulizwa nimeichumaje, nimeitumiaje. Mwenyezi Mungu anasema yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih, na anafanya yale kwa kusali kucha nzima, anatarajia Allah jalla waala atamlipa. Na hapa ndipo penye uzuri wa ibada, uzuri wa ibada katika mambo mawili, al-khawfu war-raja. Qur'an inatueleza Az-Zumar aya 9, al-khawfu war-raja, kuogopa adhabu ya Mungu kwamba mimi nisiposwali nitapata kitu kadha kadha kadha, Mungu ataniadhibisha, amri ya Mungu itapinga kama hivi. Na vile vile hapo hapo vile vile kutarajia kwamba Mwenyezi Mungu mimi atanilipa kwa ndio nilifanya. Al-khawfu war-raja. Na hiyo ndio tofauti ya simba, kuogopa kwa simba na kuogopa kwa Mwenyezi Mungu. Simba anaogopwa, hakuna mtu ambaye hamuogopi simba au nyoka au nyama mbaya, lakini Mwenyezi Mungu vile vile anaogopwa. Lakini Mwenyezi Mungu tofauti anaogopa simba. Simba anaogopa totally, Mwenyezi Mungu anaogopwa na wakati huo huo anapendwa. Unamwogopa kwa adhabu yake, unampenda kwa uadilifu wake kwamba hatakuadhibisha kwa jambo ambalo hukulifanya na atakulipa kwa lile ambalo. Kwa hiyo unamwogopa na umtarajia. Alkhawfu waraja, yote yapo. Yahdharu al-akhirah wa yarju. Mwenyezi Mungu amzungumza mtu ambaye kwamba yuko katika njia nzuri, anasali kucha na ana sifa mbili hizi ambazo za ibada za kukubaliwa. Kisha Mwenyezi Mungu anauliza swala, anasema hivi: Qul, Muhammad, waambie, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, unadhania wewe watakuwa sawa wenye kujua na wasiojua? Tunaelewana eh? Kisha Mwenyezi Mungu katika suala kama hili la wazi kabisa hakupi jawabu, sababu jawabu unalijua mwenyewe. Mwenyezi Mungu alizungumza juu wafanyao ibada, tena ibada za kukubalika. Amman huwa qanitun ala al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah, mtu kakubalika, analia kucha, anaswali sala ndefu, yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Kisha Mwenyezi Mungu ghafla anaondoka katika jambo la ibada, anakwenda katika jambo la elimu. Sijui mnanielewa jamani eh? Hunaka amran, hunaka amran, kuna mambo mawili hapa, sha'nul ibada wa sha'nul ilmi. Kuna ishu ya ibada, mtu anafanya ibada, tena ibada ambayo Mungu anaikubali na kuikubali kabisa mia juu ya mia, na kuna mtu ambaye kwamba ana ilmu.
Sasa Mwenyezi Mungu pale pale anakuuliza, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, unadhania wewe atakuwa sawa anayejua na asiyejua? Kisha Mwenyezi Mungu anakuambia innama yatadhakkaru ulul albab, hakika watazingatia haya watu wenye akili, ya kwamba nisipojifundisha sitajua kufanya ibada, nikijitiwa ujuaji na mambo ya mjini kwamba mimi sikusoma lakini hundanganyi. Sio kuwa nitadanganya tu, mimi mwenyewe pia nitakuwa ninajidanganya. Sasa mtu hujui. Hujui. Sasa usidanganywe vipi na hujui? Sijui mnanielewa jamani, ndugu zangu? Mnanielewa? Dini haina ujanja ujanja. Dini haina ujanja ujanja. Tangu sipo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala alipomtoa malaika aliye bora Jibril alayhi salam, kamtoa min fawqi sab'i samawati, huko alipo Jibril, kiongozi wa malaika mwenye nguvu, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Mwenyezi Mungu anamsifu. Kafundishwa mtume na mwalimu mwenye nguvu, sio reggae hivi karegea regea, hapana. Dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil ada, anasifiwa. Kaja kufanya nini? Kaja kutembea. Kaja kufanya nini? Kaja kumfundisha mtume ilmu. Si jambo dogo ndugu zangu. Katolewa malaika aliyekuwa mtukufu muaminifu, aminu sama ila amin al-ardh. Kaja akamfundisha Mtume Muhammad, qul, akamwambia jambo la kwanza, iqra. Ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Iqra, soma. Tolea macho, mimi sijui kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Hadha huwa nabii, huyu mtume Mwenyezi Mungu anasomeshwa na mwalimu wake aliyotumwa na Mwenyezi Mungu ajamsomeshe huyo mtume. Kama Mwenyezi Mungu angetaka angefungua kifua chake kama alipofungua akautoa moyo akausafisha Jibril, angemwambia tu chukua Qur'an kammiminie Muhammad katika kifua chake, habari imekwisha. Asingekaa mtume kuambua ikra, mara kaambua ya Muzammil, mara kaambua kitu kama, angekuja akamiminiwa tu kama mtu anamiminiwa maji, anakunywa maji, habari imekwisha, elimu yote imekaa. Lakini Mwenyezi Mungu alichukua hima, yani alifanya jambo la kutuonesha sisi kwamba katika ilmu hakuna ujanja ujanja, hakuna mambo ya kimjini mjini, hakuna ubabe kwamba mimi nitajua tu, nitajua, si najua, mimi najua bana, tanibabesha nini? Hata kubabesha kweli bwana, hujui. Wewe kama hujui hujui tu basi, na kama unajua unajua. Imamu Nawawi ameweka aya hii kuonesha dalili kwamba uzito wa kujifundisha kuliko uzito wa nini, wa kufanya ibada. Kisha tena akasema aya nyingine, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika hasa kuna aya Mwenyezi Mungu anasema huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndiye anayejua mcha Mungu zaidi kuliko wote. Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa a'lamu biman ittaqa, yeye anajua anayemuogopa Mungu anamjua nani. Lakini katufungulia hapa anayemwogopa katuwekea wazi, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wenye elimu. Halas, kwisha. Sio wenye mapesa, sio wenye ubabe, sio watoto wa mjini, sio ujanja ujanja. Hapana, elimu haendi hivyo, wala ucha Mungu hauko hivyo. Unaelewana yani? Wazi kabisa. Mmoja akasema katika maulama wanachuoni vile kwamba ikiwa wacha Mungu ikiwa wanachuoni si wacha, hawana ucha Mungu, yani si wacha Mungu, basi Mungu atakuwa hana wacha Mungu tena. Unaelewana? Kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kumwogopa yule ambaye humjui. Sasa ikiwa mtu humjui Mungu, hatusemi kwamba humjui Mungu manake uswali nini. Kila mtu anajua hivyo. Mungu yupo, mtu anajua, lakini kumjua Mungu kule unakujua wanachuoni. Anayejua kwamba siku nzima imepita mpaka muda huu nimeshavuta pumzi mara ngapi Mungu mimi kanipa. Kuna watu wako hospitali saa hizi Wanasaidiwa oksijeni. Mimi Mwenyezi Mungu kanipa hapa ilmu nini pumzi, navuta pumzi nitakavyo, navuta kulia, navuta kushoto, navuta juu, mara natafuta haludi, mara kitu, navuta nitakavyo free. Hii ni neema kubwa Mungu alionipa. Huyu aliojua hivi hawezi kuwa sawa na yule ambaye sasa hivi yuko mitaani anahangaika na kuvuta harufu za wanawake na harufu za pombe na kadhalika na mengine. Hawezi kuwa siku moja. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mlango mmoja wanasema hawa masahaba wawili, atakojifundisha mtu ni bora kwa wao kuliko rakaa ngapi? 1000. Tumeelewana eh? Al-Imam Ibn Sirin, Muhammad Ibn Sirin, katika wacha Mungu wakubwa anasema inna qauman tarakul ilma, kuna watu wameacha kutafuta elimu wakafanya mambo ya ujanja, watakhadhu mahariba, wakakimbilia misikitini, katika vibla vya misikitini, fasallu, wakawa wanaswali msikitini, fanya ibada, wasamu, na wakawa wanafunga, lakini bighairi ilmin, pasina kuwa na elimu hasa kufahamu ile ibada yenyewe. Umeelewana eh? Kwa hiyo matokeo yake nini? Wakapoteza watu, wakaipotea wenyewe. Wakapoteza watu na wakapotea wenyewe na kadhalika, wakapoteza watu. Al-Imam Rabi'i ibn Khaytham anasema tafaqah, tahadhari sana kijana, soma, tafaqah, soma, thumma i'tazil, kisha baada ya kusoma potea ukitaka. Fa awwal talbisi iblis ala alibadi, kwa sababu jambo la kwanza ambalo Ibilisi aliweza kuwapotosha waja katika kuwababaisha. Talbisi Ibilisi maana yake ni ile Ibilisi anakuja kukusifia sifia, lakini wewe unajua, wewe unafahamu yule mtu mpuzi, yule ilmu, yule shekhe yule na hivi, huyu shekhe yule na hivi, yani anakutia vitu vya kutokufuatilia elimu. Kwa hivyo jambo la kwanza Ibilisi aliloweza kuwapotosha waja ni kuwafanya wadharau elimu. Wal ilmu afdal min an-nawafil, akasema, na ilmu ni bora kuliko nini? Sala za sunna. Maneno mengi wamesema maimamu. Kwa hiyo kutokana na haya, elimu yoyote ambayo itakufundisha kumjua Mungu ni bora kuliko ibada yote ambayo utaifanya. Imamuna Shafi rahimahullah anasema laisa ba'da al-fariidha afdal min talab al-ilm, baada ya sala za faraidh, baada ya mambo ya lazima, mambo tunajua kuswali, mambo ya lazima fardhi, hakuna kilicho bora zaidi kuliko kutafuta ilmu, hakuna zaidi ya hicho. Abu Darda naye akasema mudhakaratul ilmi, mtu kishasoma ile kuwa anapitia revision, anafanya mutalaa, anajifundisha, khairun min qiyamil layli, ni bora kuliko kusimama usiku kucha. Hapo ukasomeshwa hadithi moja tu ukairudia ukafanyia kazi, ni bora kwako kusimama usiku kucha. Najaribu kutoa maneno ya wanachuoni ili tuelewe hao salafu saleh wamesema nini. As-sahabiyu al-jalil Salman al-Farisi, Salmanu al-Farisi radhiallahu anhu, naye anasema ya kwamba naumun ala ilmin khairun min salatin ala jahli. Maneno makubwa sana. Naumun ala ilmi, mtu ambaye kasoma ukafika usiku akalala, ana habari, ana koroma, ni bora huyu kuliko yule ambaye kwamba yeye hakwenda katika darasa akasubiri usiku, anafanya nini? Anaswali na anaswali usiku, anasimama na ujinga wake. Ni bora yule ambaye kalala, yani yule alokoroma pale ni bora zaidi kuliko anafanya nini? Sijui mnaelewa, sijui eh? Pamoja na kwamba huyu kalala, lakini ni mtu ambaye kasoma na ilmu. Naumun ala ilmi ni bora kwake. Tumeelewana eh? Tumalize kwa maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema antum fi zamani al-amali fihi afdal ilmi, nyinyi, anaambia matabiina, wanafunzi wake matabiina. Wakati huo Mtume kishafariki, Abdullah ibn Abbas ibn Mas'ud anasomesha wanafunzi chungu zima, msikiti unajaa watu 2000 300, anawaambia hivi: antum fi zamani, Nyinyi mjitambue, mmo katika nyakati, zama ambazo kwamba al-amalu fihi afdal min al-ilmi, watu kufanya amali ni bora kuliko kutafuta elimu. That time soon baada ya mtume kufariki, masahaba wamejaa kila pahala wanafundisha. Mnajua, nitakupeni kitu kimoja mkifikirie na nyinyi vile vile. Mtume kasema anayekufa Madina basi yeye mtume siku ya kiyama atamuombea. Unaonaje wewe kuwa mwongozi wako mtume? Si ushafanikiwa? Nukta hii kama tena kwanza, anayekufa wapi? Madina. Kadhalika sala moja katika msikiti wa Madina ni sawa na sala ngapi katika misikiti mingine? Tumeshasoma habari hii. Naam. Naam, 1000. Msikiti wa Madina sala moja ni kama sala 1000. Msikiti wa Makka 100,000. Haya maneno mtume aliwaambia masahaba, hadithi sahihi, na wakayafahamu. Lakini mtume alipofariki masahaba wachache mno walibakia Madina, wengi takriban karibu wote, thuluthi nzima, yani zaidi ya thuluthi mbili na zaidi waliondoka Madina, wakienda wengine Masri, wengine wakaenda Sham, wengine Syria, kila pahala wakawa wametapakaa. Ina maana ile habari ya kufa Madina wao haijui, ile habari ya kuswali sala moja kwa 1000 hawajui. Mbona hamnijibu jamani? Nini kimewatoa? Elimu. Sallu ala nabi. Mmeipata na pointi yangu sasa. Nini kimewatoa? Elimu, kwenda kufundisha ndio kilichowatoa pale. Watu mtume kawaambia atakayekufa Madina atakuwa kadha kadha kadha, Madina hivi, kaisifu mwisho kabisa, mimi nitakuwa na ni wakili wake, nitamuombea. Lakini alipofariki tu watu hao tim tim, walikwenda Basra, walikwenda wapi, Kufa, walikwenda wapi, wote wameondoka. Ndio utakuta masahaba mtume takriban wengi baada ya mtume kufariki hawakukaa Madina, waliondoka tofauti. Nini kimeondoa? Kufundisha elimu. Kwa hiyo lazima tuelewe umuhimu wa jambo kama hili. Twende hadithi nyingine. Naam, tunamalizia. Aha, hadithi haijamalizika. Tayib, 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 tayib. Barakallahu fik. Waqala, na wakasema, nani na nani hawa? Abu Dharr na Abu Hurairah radhiallahu anhuma. Wakasema vile vile kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema. Ile ilikuwa ni kauli yao. Sasa haya ndio maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kauli ya masahaba inatutosha kabisa. Kauli ya mwanafunzi wa Mtume sisi nafanya nini? Inatutosha kabisa, kwa sababu hasemi ila kwa ufahamu wa nani? Wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Idha jaa al-mautu li talibi al-ilmi, yatapokuja mauti kwa mwanafunzi, lugha nyepesi, kwa mtu ambaye anatafuta elimu, wa huwa ala hadhihi alhala, naye yumo katika hali kama hii, ametoka anakwenda kutafuta ilmu au anarudi kutafuta ilmu, au yumo katika jambo la kutafuta ilmu, anasoma au anasomesha na kadhalika. Mata wa huwa shahid, atakufa akiwa nini? Shahidi. Mwisho kafunga Mtume Yesu. Sasa nafikiri hapa tumeona vision na masahaba. Wangelikufa pale Madina, Mtume angewaombea, lakini wasingekuwa nani? Mashahidi. Lakini vision walioipata kumbe kwamba ni kwamba watakufa huko huko waliko huko, lakini watakuwa ni mashahidi. Tumeelewana eh? Mata wa huwa shahidu. Na hakuna kitu kikubwa kwa Muislamu kama kumaliza umri wako ukapata husnul khatima ya kuwa shahidi. Hilo ni jambo kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka masahaba wakubwa wakilitaka na kulitamani walipate la ushahidi.
Mara nyingi tunamtaja Umar radhiallahu anhu kwa sababu ndio jambo hadithi yake iko wazi kabisa. Tangu wakati wa Mtume ulikuwa ni mji wa amani, hakuna vita Madina. Vita viko huko nje kabisa ya Madina, na wakati wake ndio wakati ambapo ilikombolewa Persian, yani Wafursi, Iran ya sasa hivi. Wakati huo ilikuwa Iran, sijui Kazakhstan, Kyrgyzstan, zote zilikuwa katika sehemu moja, zote ni Persian wakati huo ilikuwa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu ndo aliongoza jeshi, akatuma wakaenda kule watu kufanya nini? Kuwakomboa na kuwafundisha dini na kujua Uislamu. Sasa wakati mwingine ndio ujiulize, kwa nini hawa watu fulani, kwa nini wanamchukia Umar hawa? Kwa nini hawa wanamchukia Umar? Jawabu lake ndio hilo moja wapo. Yeye ndo alokwenda akawatoa katika kiza cha kuabudu nini? Moto, na muabudu Mwenyezi Mungu, ndio yeye. Kwa hiyo unaona kwamba akawatoa katika mila za babu zao. Alikuwa Saidina Umar yuko katika nchi yenye utulivu, lakini akili yake yote akitamani afe hali ya kuwa shahidi. Ikafika pahala Umar radhiallahu anhu akasema, sasa natamani na mimi nife nini? Kuwa shahidi. Masahaba waliokuwa pembeni wakamshangaa, bwana wewe bwana unataka kufa shahidi alafu uko Madina? Hapa Madina hakuna ushahidi, kwa maana kwamba ni sehemu ya nini? Peaceful kabisa. Unataka ushahidi, nenda unakopatikana, unapatikana ushahidi vitani. Unataka ushahidi, nenda vitani. Lakini Umar alifahamu maneno ya Mtume, man sa'ala Allah shay'an bisidqin, mtu ambaye au kama kali, mtu ambaye atamwomba Mungu kwa ukweli, Mungu atampa kwa ukweli. Bisidqin, Mtume akasema hakadha katika bisidqin, kwa ukweli, yani muombe Mungu jambo ambalo kwamba kwa ukweli ndani ya damu yako jambo unalitaka, Mungu atakupa jambo la ushahidi. Omar akawa anamwomba Mungu ushahidi hali ya kuwa yuko wapi? Madina, kitu ambacho kwa kibinadamu hakiingia akilini. Sijui mnanielewa, sijui ndugu zangu, mnanielewa? Naam, mnanielewa? Yaani kama leo mtu uko hapa Dar es Salaam unaomba Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu nifishe nikiwa Madina mimi. Huna pesa hata ulikuwa mmoja ulikuwa na, huna mpango wa kwenda Umra, huna chochote, lakini unaomba Mungu akufishe kwa wapi? Ukiwa Madina. Watu wataona huyu vipi mwehu nini? Sasa siende, hawezi, hana uwezo wote, lakini ukimwomba Mungu kikweli, Mungu atakupa. Mungu atakupa. Na hayo ndio yalitokea kwa Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa akiswalisha alfajiri katika msikiti wa Mtume, na inasemekana akisoma katika Qur'an tukufu katika salatul fajiri, rakaa ya kwanza akisoma surat Yusuf. Akaja mtu yule na khanjar lile, kile kisu panga kile kikubwa, kimezamishwa katika sumu siku tatu nzima, kina sharabu, kinanyonya sumu tu, sumu ambayo kwamba kama utakatwa papapa alafu damu yako ikagusa ile inapanda katika mwili wako. Basi naam, akaja akamchoma. Allahu akbar, pale pale msikitini papa kuna huko, akaua watu wengine wawili watatu, na yeye akawahiwa. Lakini kwa sababu ile khanjar lile lina sumu, na alimchoma akakata michango ya Saidina Umar, alipiga akafanya hivi, akapiga akavuta, kiasi ambacho Saidina Umar radhiallahu anhu alipoanguka, alipokuwa ananywishwa maziwa, labda ile pengine sumu imepeleka kufanya nini, kupungua, maziwa yanaingia kinywani, yanatoka pembeni ya tumbo, kwa sababu chango zimefanya nini, zimekatwa. Mahali shahidi ni kwamba Mwenyezi Mungu alimpa ushahidi katika mji wa Madina, ambapo ni pahala pa peaceful. Man sa'ala Allah shahadatan bisidqin, Mwenyezi Mungu atampa nini? Manazila shuhada. Hadithi ya 116, hadithi ya Sayyidina Abu Dharr radhiallahu anhu qala, amesema Mwenyezi Mungu, ya Aba Dharri, e Abu Dharri, la an taghdua fata'allama ayatan min kitabillahi khairun laka min an tusallia mi'ata rak'a.
Wala an taghdua fata'allama baban min alilmi umila bihi au lam yu'mal bihi khairun laka min an tusalliya alf rak'a. Maneno yanafanana. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasani. Abu Dharr anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, anamusia, ikiwa utatoka mapema, taghdua, na hiyo lugha Zanzibar zamani ilikuwa ukidamka, zamani ilikuwa kwa lugha hii Zanzibar, ukidamka mapema kabisa, taghdua, ukadamka ukatoka mapema kabisa, fataallama, ukenda ukajifundisha, ayatan, aya moja, min kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, khairul laka, ni bora kwako Abu Dharri, min an tusallia mi'ata rakaa, kuliko kuswali rakaa ngapi? 100. Wala an taghdu fataallama baban min alilmi, na kama utadamka mapema asubuhi ukaenda ukajifundisha mlango mmoja tu wa elimu, piga mstari maneno yanakuja sasa hivi ambapo wengi tunahitaji kuyasikia. Mtume akasema umila bihi au lam yu'mal, ukajifundisha mlango ule ukaufanyia kazi au usiufanyie kazi, bado ni bora kwako kuliko rakaa 1000. Si mnaelewa? Sijui umekwenda kujifundisha masala ukafundishwa hapa mathalan, bwana we, pale kuzunguka Kaaba ni mara 7, na hii 7 ni siri ya Mwenyezi Mungu, imekuwa 7 kwa sababu Mungu kaamrisha hivi, na kwenda Safa na Marwa vile vile iko hivyo, asili yake ndio kadha kadha, kwa kufahamishwa. Na wewe mwenyewe maskini ya Mungu huna ulilonalo, huna mpango wa kwenda hija wala umra, huna uwezo huo, lakini umefundishwa habari ya hija na umra ukafahamu, ukafa hujenda kule, kwa maana kwamba hujafanyia kazi elimu ile, still ni bora kwako kuliko raka 1000. Mnanielewa sijui? Umila bihi au lam yu'mal, jambo lile umefanyia kazi, ulifanyia kazi, umefundishwa bwana we, zaka ni rubuul ushri, zaka ni robo ya 10. Robo ya ngapi? Ya 10 ndiyo zaka. Kama una shilingi zako milioni 10 au tuseme milioni 1 tu, lakini milioni 1 bado haijafika nisabu ya kutoa zaka. Tumeelewana eh? Sheikh Hemedi, usio na vipesa vyako milioni 2 vyako, ukienda nataka kutoa zaka na mimi una milioni 2, bado hizo hazijafika nisabu. Nisabu ni kiwango maalum cha kutoa zaka, sio kila mtu atatoa zaka tu, mpaka ifike kile kiwango. Kwa hiyo ukafahamishwa kwamba bana, ukiwa na milioni 10 kwa mfano, unatakiwa utoe robo yake. Robo ya 10 ni ngapi? Naam. Sisikii jamani. Mnanipiga bana. On time, on time, on time. Msifahamu kitu bana. Elfu? Milioni 10 hiyo ni robo ya 10. Milioni 2,500,000. Unaigawa kwanza mara 10. Kisha robo ile moja katika zile 10 ndio unatoa robo yake. Sheikh Yusuf, umenipata eh? Rubu'ul ushri maana yake ni kwamba iko kitu kizima kinagawa mfungu 10. Kisha lile yale 9 yote yale wewe endelea na shughuli zako. Katafute mke uoe, katafute nyumba ufanye kitu gani, pale utaka mwenyewe yale 9. Na lile moja lile ambalo ni milioni 1 hilo ligawe mafungu 4. 750,000 zile ambazo ni 3/4 zile vile vile chukua, kafanya utaka mwenyewe, kanunue mandi, kanunue wali, kanunue fanya utaka mwenyewe. Hilo baki hapa 250,000, hii ndio zaka. Sasa ushafundishwa hivi, lakini mtu mwenyewe maskini ya Mungu kama Abduli huna kitu, hela huna, zamari huna, mke huna, huna chochote, na ushajua namna kutoa zaka, ukafa na elimu yako hiyo, basi unaambiwa hapo vile vile ni bora kuliko raka ngapi? 1000.
Mmenielewa? Abdul hana kitu. Kofia zake za msikitini na kanzu zake, basi habari mke, hata mke hana, maskini ya Mungu. Sasa unamfundisha habari ya kutoa zaka, atatoa vipi? Lakini kwa sababu ni ilmu hiyo, anapata thawabu vile vile kama ambavyo kafundishwa jambo ambalo atalifanyia kazi. Tumeelewana eh? Tumefahamu nini maana ilmu eh? Kwa hivyo faida kubwa ya hadithi mbili hizi ni kwamba ilmu ina faida kubwa sana, na faida yake haijalishi kwamba umeitumia ama hujaitumia. Lakini kumbukeni kwamba ulijifundisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, innamal a'malu binniyat. Usio umejifundisha kwa ajili upate kumjibu fulani, upate kurekodi clip na wewe. Wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wallahu a'lam wal afwa minkum. Kuna ndugu yetu ana dhiki, ametuomba dua na ni mtu wa kheri, kwa hiyo na mashaka yake, inshallah katika dua zetu tumuingize naye Mwenyezi Mungu amjalie ufunguzi katika matatizo yake. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma al-kutub untha wa dhakar. Rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawla fi'lan kana warzuqna kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahna qawli shar. Rabbana aftih lana kulla shurur wa aqra minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusuluna minka. Anta akramu man satal. Wassalatu Allahi ala mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi ash-shifa wa 'ala al-ali al-kiram shurafa. Wallahu a'lam wal 'afwa minkum.